Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu zangu wa chaneli yetu, tunapenda kutoa faida ya vitu viwili, faida ya mbaazi na faida ya kisamvu. Miti hii ni miti ambayo ina siri adhim sana kwa kupambana na marogi ambayo yanafanywa na wachawi. Kwa mtoto ambayo aliopigwa zongo, mtoto ukiona kapigwa zongo, basi ujue dawa yake kuu ni mbaazi na kisamvu. Ukiona mtoto humwelewi, anaregea, anapindua macho, basi chukua majani ya mbaazi, chukua na kisamvu, ponda, alafu msugue mwili wake wote, uwe unamfanya kama vile sabuni unaifanya dawa. Lakini wakati unapofanya lazima inakwenda na mawadhataini, bi maana qul a'udhu birabbin nas na qul a'udhu birabbil falaq 41 41. Na dawa hii ina majibu ya haraka sana kwa mtoto ambao aliyepigwa zongo, kwani kanda mashariki kuna uchawi unaitwa zongo, wanahasidiwa sana watoto. Ukimpata mtoto ilo zongo anaweza akapoteza maisha. Ukimwona mtoto humuelewi tu, basi chukua hayo matirio mawili msugue nayo, na huku ukisoma hizo sura, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu hilo zongo haliwezi likamletea shida, litakufa hapo hapo. Na vile vile kwa mtu ambaye anajiona mwili wake una mazohali zohali, ahadi hazingii, pia anaweza kila usiku akatwanga akaoga. Ukiwa na machawi, basi kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala machawi hayo yaondoka. Na kuna siri kubwa ambayo inapatikana kwa ajili ya kumgandisha mwanga kutumia hii mbaazi pamoja na kikoti cha muhogo. Inshallah tutatoa elimu zaidi, na mkihitaji basi inshallah hata follow hapo na atutafute tumpe njia hiyo inshallah kukamata mwanga biidhnillah taala inshallah.